Nikamaliza hapa, alafu mtu mwingine tukawa tufahamiane akatunga jina lake lingine, na mimi singependa atunge jina lake, bali aite jina langu. Majina yangu niliyoko mbele yenu naitwa Dickson Danford Damson, ni moja ya vijana wa kanisa hili, nimeokoka na mpenda Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tangu nimeokoka nimekuwa ni moja ya vijana ambao nimekuwa nikikuzwa na wakina mama wa kanisa hili, viongozi wa kanisa hili, akina baba wa kanisa hili na vijana wenzangu wa kanisa hili katika maadili ya kanisa, katika maadili, misingi, mitazamo, imani ya kanisa hili. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwa nikiendelea kukuzwa tangu nimeokoka katika falsafa ya kanisa hili. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi napenda falsafa yetu ya kanisani, nasema tumeendelea kujenga kanisa linalokuwa adilifu, takatifu, linalomcha Mungu, mahali ambapo kila mtu. Napenda sana hiyo. Moja ya neno napenda hapo, napenda maneno mawili, linalomcha Mungu, alafu mahali kila mtu ambapo anafaa. Nikajiuliza kwa nini kumcha Mungu? Biblia inasema kumcha Mungu ndicho chanzo cha nini? Cha maarifa. Maanake watu wa kanisa hili wanajengwa katika falsafa ya kumcha Mungu, na Biblia inasema wakimcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maanake watakuwa katika, wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kisiasa, watakuwa wanafanya katika maarifa ya Mungu kwa sababu wanamcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Watakuwa wanafanya mambo yanayohusu kijamii katika maarifa ya Mungu kwa sababu wanamcha Mungu. Watakuwa wanafanya shughuli za kiuchumi katika maarifa ya kimungu kwa sababu wanamcha Mungu, na baadaye watatofautishwa na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna maarifa mengi, unaweza kupata maarifa kupitia kusoma vitabu, unaweza kupata maarifa kwa kwenda shule, hizi shule za kawaida, darasa la kwanza mpaka PhD unapata maarifa. Lakini kuna maarifa tofauti mtu anakuwa nayo akimcha Mungu. Kumcha Mungu unaita maarifa fulani tofauti. Ile neno mahali ambapo kila mtu anafaa, ndio maana wababa wa kanisa hili wiki nzima yote wanakaa, wachungaji wa kanisa hili wiki nzima yote wanakaa, na sisi vijana tunafaa kuwahudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akija akiwa hafai kusimama kwenye jamii kwa ajili ya jambo fulani, akija kile gari anaanza kutengenezwa, alikuwa hafai, anaanza kuwa anafaa. Wakati nakuja mimi nilikuwa sifai kusimama mbele yako, lakini sasa hivi nafaa. Vijana tulikuwa hatufai, sasa hivi tunafaa. Ulikuwa hufai kusimama kwenye mtaa wako kule ama kwenye nchi yako kwa ajili ya jambo fulani, mahali hapa unaanza kutokea, unaanza kufaa, unafaa kote. Jina la Bwana libarikiwe. Na wiki hii itakuwa ni wiki maalum sana kwako, na sisi tunatembea katika kauli mbiu ambayo amini tu uone utukufu wa nani? Sasa hii mimi nimepewa leo, naanza na niseme na mafundisho, amini tu uone utukufu wa Mungu. Ni maombi yetu na ni maombi yangu, ni maombi yetu kama vijana, lakini maombi yangu kwamba wiki hii haitaisha bila mtu kuona utukufu wa Mungu. Wiki hii haitaisha bila mtu kuona utukufu wa Mungu. Kuna eneo kuna mtu tu lazima aone utukufu wa Mungu. Wiki haitaisha kule. Yaani mpaka Jumapili, baadaye Jumatatu ni kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nataka nianze kusema neno la Mungu na wewe katika kauli mbiu hiyo hiyo ambayo tumetembea nayo kitaifa, tuko nayo kama vijana ambao tunakuletea. Na mimi leo nitajaribu kujenga msingi wa kauli mbiu hapo ili kusudi utukufu wa Mungu unapoanza uone leo kitu gani kinakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari tuanze? Chote nitakachosema leo nitakisema katika kichwa ambacho ni kusema shauku ya Mungu wetu. Shauku ya Mungu wetu. Naomba niseme hivi, katika hii dunia ambayo tunaishi tuko watu wengi sana, na wasomi wanasema kuna sayari sijui zimeshafika ngapi sasa hivi, lakini wakasema sayari ya tatu huko ndiko watu Ndio sayari yenye sifa ambayo watu wanaishi, ambayo sisi tupo. Na kwenye hii sayari ama katika hii dunia tupo watu wengi sana, lakini sehemu ya watu hao ama miongoni mwa watu hao wako watu wanaitwa kwa jina la, wanaitwa ni watu wa Mungu huyu wa Israeli. Si watu wote ni watu wa Mungu, ila kwenye watu tuliopo hapa Mwanza na sehemu nyingine katika ujumla wake dunia, wapo watu ambao watu hao wanaitwa watu wa Mungu. Na mimi na imani tuliokaa hapa wote ni watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina wote tuliokaa hapa ni watu wa Mungu. Tupungiane mikono kama ndio hivyo. Wote sisi ni watu wa Mungu. Si kila mmoja ni mtu wa Mungu. Na Biblia iko wazi, nadhani unafahamu mtu awe na sifa ya kuwa mtu wa Mungu inatakiwa awe ni mtu gani. Sasa mtu akishakuwa anaitwa ni mtu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa shauku ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Shauku ya Mungu inakuja kwa watu wake katika kufanya mambo fulani fulani, kwa hao wanaoitwa ni wakina nani? Watu wake, ambao ni mimi na wewe tumekaa hapa. Ukisoma hilo tumesoma hapo, labda ngoja tu, ukisoma hiyo habari ya Yohana 11 ile mstari wa 40 ndipo tunapatia kauli mbiu yetu, lakini ukisoma ile sura yote utagundua Yesu alienda kuhudumia watu wake pale Bethania ambapo Lazaro alikuwepo. Watu wakaamini utukufu wa Mungu ajivalia, akafufuka Lazaro. Familia ya Lazaro kwa watu waliokuwepo Bethania walikuwa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu au Yesu Kristo akaenda kuhudumia watu wake pale, akawa na shauku ya kufanya mambo ya kimungu kwa watu wake pale, na mkono wa Bwana kwa Bethania ukaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi Mungu anataka hivyo hivyo, kwa sababu sisi leo hapa ni watu wake, maana yake kuna kitu anataka akifanye kama alivyofanya kwa watu wake Bethania. Kwa sababu Martha anamwambia kwamba ungekuwepo, kama ungelaiti, kama ungekuwepo yasingemkuta mwenzetu yaliyomkuta. Akasema sikuwepo tu, nipo, niko na nyinyi, familia tuko wote tufanye. Sasa amini kwamba nataka uanze kutengeneza imani ya kuamini kwamba hata sisi hapa haikufanyika tu Bethania, hata sisi hapa itafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni shauku ya Mungu kuwapa furaha watu wake, ni shauku ya Mungu kuwapa tabasamu watu wake, ni shauku ya Mungu kuwapa tumaini watu wake, ni shauku ya Mungu kuwashangaza watu wake, ni shauku ya Mungu kuwainua watu wake, ni shauku ya Mungu kuwaponya watu wake, ni shauku ya Mungu kuwatetea watu wake. Hilo lipo kwenye shauku yake kila siku kwa watu wanaoitwa ni watu wake. Wanapoonewa, wanapofanya nini, inakuwa ni shauku yake hiyo. Sasa mimi siko hapo leo kidogo, nimesema kwa sababu siku ya kwanza ya semina, wenzangu watakuja tu, utaona utukufu wa Mungu. Natengeneza msingi wa neno uli ulielewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu wanaoitwa ni watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu, katika harakati shughuli za kawaida za kila siku waliomo mle duniani, wakiwa wanaendelea kutekeleza majukumu ya kiuchumi, wakiwa wanaendelea kutekeleza majukumu ya kisiasa, wakiwa wanaendelea kutekeleza majukumu ya kijamii, wakiwa wanaendelea katika mchakato huo, hao watu wa Mungu ambao unaweza kujiweka ni mimi na wewe sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mwendelezo wa mambo haya, majukumu ya kila siku, watu wa Mungu inafika sehemu ama inafika mahala pa wanapata huzuni. Umeshapata na huzuni? Watu wa Mungu inafika mahala wakiwa wanaendelea kufanya shughuli hizo hizo za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, inafika mahala wanaishiwa nguvu. Hao watu wa Mungu inafika mahala wanafubaa, wanajisi kufubaa. Inafika mahala mambo yanatokea kuna huku, wengine wao wanatembea, nafsi zao zinakuwa zimeinama. Hao watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hujawahi, ipo siku itatokea. Na mimi nimesema shauku ya Mungu, utaelewa vizuri hapa. Usije ukadhani ya kwamba Kwenye Biblia katika maeneo mengi. Usije ukadhani ya kwamba wakati Ibrahimu yuko pale na mkewe hawajapata mtoto hata mmoja, akiwa anaenda, kwa sababu alikuwa anaishi na watu, alikuwa anaishi peke yake, akiwa na wazee wenzake Ibrahimu kule alikokuwa, wakati wazee wenzake wanazungumza kwa habari ya furaha walionayo kwa watoto, Ibrahimu hana. Usizani kwamba alikuwa na furaha, alikuwa na huzuni. Tuko sawa sawa? Usije ukadhani ya kwamba wakati ule nani Yakobo anaenda kuchunga kule, anakutana na wachungaji wengine kule, wanazungumza kwa habari ya furaha wanayoipata kwa mabosi wao wanapolipwa mshahara, alafu Yakobo anadhulumiwa mshahara kwa kule alikokuwa anafanya kazi. Usizani kwamba alikuwa na amani, alikuwa na furaha moyoni. Tuko sawa sawa? Usije ukadhani ya kwamba wakati Petro yuko na wavuvi wenzake, kwa sababu hakuwa anavua mwenyewe, alikuwa ni wavuvi kama wavuvi wengine. Wakati wavuvi wengine wanakuja na samaki, alafu Petro amevua samaki usiku kucha hawajapata, alafu kadhani ya kwamba alikuwa na amani na furaha moyoni. Usije kadhani alikuwa hivyo. Hata kama nje alikuwa anaonyesha na furaha, moyoni nafsi ilikuwa imeinama. Hata kama Yakobo alikuwa anaenda kuchunga wale kondoo bila kulipwa mshahara na ajui mambo yanaendaje, alikuwa anachunga lakini nafsi imeinama. Usije kadhani Ibrahimu akawa anapiga stori na wazee wenzake, wanazungumza mambo kadhaa wa kadhaa, wengine wanazungumza mafanikio ya watoto wao na yeye hana na yuko na Mungu. Usije kadhani alikuwa anatembea nafsi kuna furaha moyoni, alikuwa anatembea nafsi imeinama sababu hana. Na ndio maana siku moja Mungu alipokuja kumtembelea akamwambia, usiogope, mimi ndio ngao yako na nini. Akamwambia, utanipa nini wakati ngali mpaka sasa hivi sina mtoto? Na huyu Eliezeri aliye kwamba ndio mrithi wako, utanipa ya, nadhani Mwanzo 15, utanipa nini wakati ngali mimi sina mtoto mpaka sasa hivi? Bora hivyo Mungu, ndio maana katika ukaona huyu mtu anaumia sana, akamwambia njoo kwa kutoka nje mara moja. Tazama juu mbinguni. Katika kumfariji sasa, akatazama juu mbinguni akaona, akaanza kumwambia pale. Akaanza kumwambia pale. Alafu Biblia inasema akamwamini Bwana na mambo mengine akatokea. Nimekuonyesha tu mfano midogo, lakini kuna mfano mingi kwenye Biblia. Na mimi na imani na wewe uliokaa hapa, kuna mambo mengi ambayo yanafanya unatembea nafsi imeinama. Umepoteza watu wako kama ile familia ya kwenye Yohana 11 ilipokuwa imempoteza Lazaro ndugu yao, wakawa wanalia, nafsi imeinama. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi tumekaa hapa, lakini nataka nikwambie Mungu ameleta suluhisho wiki hii. Ndio wiki ya kuamini. Unatakiwa ni kuamini tu, alafu unaona utukufu wake. Na mimi nimekwambia ni shauku ya Mungu na ndio shauku yake kuhakikisha kwamba anawapa furaha, anawapa amani,
Amina.
anawatetea, anawapa vicheko watu wanaoitwa ni watu wake. Wakati nimeokoka nilipita kwenye kipindi ambacho kwa kweli sikuwa na amani na furaha. Lakini wachungaji wa hapa na viongozi wa hapa wakawa wananifundisha haya masomo, amini tu na nini. Na mimi nikasema ngoja niamini haya mambo wanayofundisha watu wa Mungu, nione kinachotokea kama ninavyokufundisha hapa. Nikaamini, nikaanza kuwa napata furaha nafsini mwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile huzuni niliyokuwa nayo wakati naokoka ilishaanza kwenda inaondoka, haipo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na mimi na imani ya kwamba ulikaa hapa mambo yatakuwa mazuri. Sasa nataka nikujuze jambo hili. Inapofika mahali ambapo watu wa Mungu wanakuwa na huzuni, watu wa Mungu wanatembea nafsi zimeinama. Inapofika mahali ambapo watu wa Mungu wana vitu kwenye maisha yao hawavielewi na havina majibu, mioyoni mwao panakuwa na uchungu, wanaugua rohoni. Mungu ambaye ndiyo Mungu wao, usizani huwa ameresti, ametulia ama anafurahia, hata kama hawamuoni physically. Mungu ambaye anaitwa Mungu wao, usizani huwa ametulia. Ndio maana walipolia siku moja kule Misri, akasema nimeshuka sasa kuchukua kutetea watu wangu, na walipowang'ang'ania sana, akamwambia hapana, wachieni, wachieni huyu mwanangu na vitu kama hivyo. Ndiyo maana wakati amevua samaki usiku kucha hajapata, kuthibitisha kwamba hakuwa amefurahia Mungu anaitwa Mungu wake Petro alikuja akamwambia hapana, weka kilindini ili tupate samaki, na Petro akapata furaha.
Kule akaambiwa, akatokea katika maono, akatengeneza namna, tengeneza fito fulani, weka hivi, weka hivi, na akafuata, akapata, akaanza kuwa anadalisha. Moyo wa Yakobo ukawa na furaha. Sasa Mungu naye aliugua. Ukiwa unaugua, usizani Mungu haugui. Mungu anaugua. Tuko sawa sawa pendo? Ukiwa kuna mambo yanaleta shida, usizani Mungu wako naye anapata shida kule. Na mambo yanayoleta yanayosababisha kutokuwa na furaha, kuwa na huzuni, yanaweza kuwa yanatoka katika kona nyingi. Inaweza kuwa ni mtu mwenyewe amesababisha, inaweza kuwa ni mtu mwingine amesababishiwa, inaweza ikawa tu ni mission katika ulimwengu wa roho. Lakini ninachosema ni kwamba Mungu anaugua na yeye pia. Moyoni mwake anapata huzuni pia kwa watu wanaoitwa ni watu wake, wakiwa wao hawana furaha. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa kama unapita katika crisis ya kiuchumi, unapokuwa unasikia uchungu, unasema hata Mungu haoni. Hapana, unasema naye mwenyewe anaumia kule. Ukiwa umepoteza mtu muhimu katika maisha yako na hujui kwamba sasa replacement yake itakuwaje, usizani kwamba yeye kule tu yuko busy hajui, kwa sababu ni Mungu wako naye yeye anapitia. Ukiwa katika kipindi ambacho kuanza na kutengeneza kufanya mambo mengine yote yale yanayosababisha nafsi yako inatembea, usizani kwamba yeye haoni. Nimekutolea mifano mitatu, kitu mifano mingi. Hebu tusome hiyo sura ya hiyo hiyo ambayo tumetolea nani kauli mbiu yetu, sura ya 11 kitabu cha Yohana. Kama kuna mtu amefika, nisomee mstari wa 35, 33 mpaka 35, alafu tutaruka tusome mstari wa 38. Kama kuna mtu amefika, ili muda wangu naona na muda mchache. Kuna mtu amefika?
Nisome hapa.
Ngoja nisome hapa.
Naomba nisome mtumishi. Basi Yesu alipowaona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Okay. Nimesoma 33 mpaka 35, alafu naruka kusoma 38.
38.
Lakini na mimi ngoja nirudie hapa, na kama na Biblia ufuatishe. Basi Yesu alipomuona analia, basi Yesu alipomuona analia na Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua roho, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utizame. 35, Yesu akalia machozi. Tunaomba nisome 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, naweza kaendelea. Nilikuwa nataka hiyo mstari, lakini sura hiyo ambayo tumepata ile kauli mbiu yetu. Na mimi nataka tuende kanisa kwenye hii wiki ya vijana, watu waone utukufu wa Mungu. Nimesema kwa mfano ambao nimetoa na mstari ambao nimesoma hapa. Hawa ni watu wa Yesu ambaye Yesu ni mtu wetu na sisi pia. Wamepata mambo yanasababisha machozi, macho yao yatoe machozi kwa jambo limetokea kwenye hiyo sura ya 11. Kama hujasoma utaisoma. Kuna Wayahudi na wako pale na wenyewe pia wanalia kwa jambo limetokea kwenye sura ya 11. Yesu naye sisi tunaamini ni Mungu, ana watu wake na ni utaratibu wake kufanya mambo ya kimungu kwa watu wake. Anawaona watu wake wanalia. Biblia inasema na yeye pia, hamjasoma hapa, na yeye pia akalia nini? Ikaendelea na akaugua nafsini mwake. Kauliza iko wapi? Ukisoma tu katika hali ya kawaida hapa unaweza kuona mtu akalia machozi na nini, lakini sio kwamba alikuwa analia na ni kama maigizo. Ni alilia na Biblia inasema akaugua moyoni mwake mpaka akauliza, mmemweka wapi? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake. Yesu anaugua nafsini mwake. Kuugua ndio kuna jambo lilitokea hilo ambalo tunasema amini tu. Mstari wa 40 pale. Yesu naye hali akiugua nafsini mwake, Akafanya jambo pale pale chini kuwapa furaha kama nilivyotangulia kusema awali. Wakati watu wake wanalia, si kila mtu akilia Mungu ana kwa watu wake tu. Kuna kilio fulani Mungu naye analia kwa watu wake tu. Kuna kipindi Waamuzi 6 wakati wamefanya mambo fulani fulani wakachukuliwa na Wamidiani, na Biblia inasema walikuwa wamefanya mambo mabaya machoni pa Bwana, wakatiwa katika mikono ya Wamidiani. Aliugua, ndio maana akamfuata nani yule? Gideon. Alikuja. Lakini wakati wa Midiani wanapigwa, uone sehemu yote inasema Mungu akawahurumia Wamidiani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ni mtu wa Mungu na uko hapa kama mtu wa Mungu. Tambua ya kwamba hali unayopita, kama kuna shida yoyote, Mungu naye ambaye anaitwa ni Mungu wako, naye anaugua nafsini mwake. Hali unayopitia na yeye pia ni kama uchungu ule ule unaopata, na yeye pia anaupata. Hilo ndio jambo nataka nikujuze wakati unaanza hii semina na kwenye hii wiki ya vijana, ili kusudi ujue nini cha kufanya, halafu yeye afanye nini. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni mafundisho niseme. Sasa jambo ambalo watu wa Mungu wengi ama hawalijui, ama wanalipuuza, ama wanalisahau kwa kutokujua ama kwa kujua, wanasahau neno limeandikwa kwenye Waebrania sura ya 11 nadhani mstari wa 6 kama sijakosea, inasema basi kila anayemwendea Mungu aamini kwamba Mungu yuko, aamini kwamba Mungu yupo au yuko, sijui imeandikaje pale, na anawapa thawabu wale wafanye nini? Wamtafutao. Watu wengi, watu wa Mungu, kitu wanapoteza wakati nafsi, wakati wanapita kwenye kipindi kitu kinafanya moyo wake hauko vizuri, imani inapotea. Sasa kwenye wiki ya vijana Mungu amekuja kukukumbusha imani isipotee, na nataka afanye jambo.
Amen.
Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Martha na Mariamu na nani sio kwamba wanamjua Yesu kwa siku hiyo ameenda, wanamjua tu. Na ametangulia kwenye mstari ya pale unahesabika ya mimi nakwambia, amina, lakini baadaye unaona ukisoma ile habari pale unaona walikuwa usingekuwepo, ungekuwepo, alisingekuwepo, sasa hivi kaburi imeanguka siku ya nne. Yaani wanatengeneza mazingira fulani kama wanaongea sijui na nani. Mwisho Yesu akauliza swali, mimi sikukwambia. Napenda nisome tena. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Weka pale kusoma, kuna launi mimi Biblia yangu. Weka swali. Maana alishamwambia kwamba hali unayopitia sisi tuna mahusiano na wewe, na mimi shauku yangu ni kuwapa furaha watu wangu siku zote. Tuko sawa? Na mimi shauku yangu ni kuwatetea watu wangu siku zote. Na mimi shauku yangu ni kuwapa furaha watu wangu siku zote. Haya mambo nimeyasema, Martha na Mariamu wameshaambiwa, lakini ni muda huo tu mchache kaishapoteza imani mpaka anaulizwa swali tena. Kwa sababu Mungu ni watu wake, akaleta furaha.
Lazaro alifufuka, farasi ilirudi. Ukisoma sura zinazoendelea baadaye, kuna kikao kilifanyika na Lazaro yupo kwa Yesu amekaa. Ukisoma tu sura za mbele kidogo, kuna kikao kilifanyika mjini wapi, siku anapakwa Yesu Mariamu yale mafuta, na Lazaro alikuwepo pale ambaye alikuwa amelala. Na wanahistoria wanaenda mbali, mimi sijawahi kufika Israeli, lakini kwa wale waliowahi kufika Israeli wanasema kaburi la Lazaro ni kivutio cha utalii mpaka leo nchini Israeli. Kwa hiyo watu wa Mungu, imani inapotea pale pindi ambapo tunakuwa tuko katika hali ya kuonewa na watu na haki na tunaonewa isiyostahili, imani inapotea. Yale maneno ya wachungaji na kama wiki vijana wanahubiri na nini, huwa hayazingatiwi tena, sijui huwa inasielewi kitu gani kinatokea. Na wengine wanaenda mbali sana na kusema hata kwa maneno, sasa Mungu huyu hapana, hayupo, na mwanzoni alikuwa ameamini yupo. Mimi nataka nikwambie, katika shughuli unazoendelea kufanya za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, hali ya nafsi kuugua ipo tu, hali ya nafsi kuinama ipo tu. Ishukuriwe Mungu, wewe unaye Mungu ambaye ni shauku yake kufanya kuondoa huzuni, kuleta furaha. Ni shauku yake hiyo kwa watu wake kila siku. Hiyo ndio jambo la kushukuru Mungu. Na kwenye hiyo ya vijana tunakwambia hivyo. Wale ambao hawana Mungu wana sasa wao wanafanya nini? Nani atakuja kuwatetea? Wewe unaye kutetea, unaye kwa furaha. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ni ile sentensi Yesu alisema kwenye Yohana 11 mstari wa 40. Tuko sawa sawa wapendwa? Tuko sawa sawa wapendwa? Tuko sawa sawa wapendwa? Tuko sawa sawa wapendwa? Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 40. Hiyo ndio requirement. Kwenye shida unayopitia, kwenye hali unayopitia moyo wako sasa hivi, requirement yake ni wewe kuamini tu. Na Waebrania nimeshakwambia sura 11 inasema hivi. Kwa sababu wewe si wa kwanza, wengi wamepitia hapa na nimekutolea mifano michache hiyo nimetangulia kusema hapa. Requirement yake ni wewe kuamini tu kwamba hili jambo ninavyougua na Yesu wangu anaugua naye pia. Na analiona hili jambo, hao watu wanaonionea, hao watu wanaotaka kunitoa kwenye barabara, hao watu wanaofanya hivi na hivi, na Yesu pia wanamuuguza na yeye. Ndio maana nafsi mwake moyo roho yake pia iliugua. Tuko sawa sawa. Maanake tuseme mfano kama Lazaro angekuwa amekufa kwa kurogwa na mchawi fulani, maanake alikuwa amesababishia kutokuwa na furaha kwenye ile familia. Hakusababishia tu ile familia, alisababishia kutokuwa na furaha mpaka Yesu. Umenielewa? Tuko sawa sawa. Kwa kifo cha Lazaro hata Yesu pia kilimgusa. Na hao walikuwa ni watu wake, na wewe ni mtu wa Mungu. Na mimi jioni ya leo ni siku ya kwanza ya semina, kwa sababu mambo bado yanaendelea. Nimekuja kukuambia na mimi kukuandaa na kukutaka uwe na imani kwenye mstari wa 40. Biblia inasema katika Waebrania hakuna namna, Waebrania ngapi? 11. Hakuna mtu anaweza kumpendeza Mungu asipokuwa na nini? Asipomwamini, asipokuwa na imani. Pasipo imani hakuna kumpendeza. Ambaye ni huyu ndiye Mungu wetu. Huyu ndiye Mungu wetu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na wiki mpaka inaisha. Na mimi nimeomba Mungu sana, na vijana tulikuwa kwenye maombi tunaomba Mungu sana. Usione mimi nahubiri hapa ukadhani vijana tuko kazini, kuna watu wanaitwa wana maombi. Mmoja ya maombi wanaomba kwenye hii wiki, Mungu akutane na watu waone utukufu wake. Tuko sawa sawa? Na mimi maombi yetu Mungu wiki isishe mtu wa Mungu hajafanya jambo linaitwa utukufu kwa mtu fulani. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na Bwana atafanya hivyo. Na Bwana atafanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka nikuandae moyo wako. Swali, usije ukawa ni miongoni mwa watu. Yesu tena atakuuliza swali kwamba mimi nimesha, kama mimi mhubiri hapa nimeshahubiri. Mtu anaona kama ni vijana jamani, tumewekea na mikono na nini, kwa nguvu ya Mungu ipo. Usije ukawa ni miongoni mwa watu ndani ya wiki hii ya vijana. Yesu atakaanza tena kupotezana muda na wewe, kuanza kuulizana. Sikukwambia kwenye wiki ya vijana, siku ya kwanza ya semina. Amini tu wana utukufu wangu, wewe ndio umeshaamini tayari, hiyo kitu kitokee tu. Tuko sawa sawa? Na sisi tunaomba Mungu afanye jambo kwa kila mtu.
Kwenye hii wiki yetu ya vijana. Unaamini katika hilo neno la Bwana? Unaamini katika hilo neno la Bwana? Unaamini katika hilo neno la Bwana? Nataka leo mwishoni hapa tunapomalizia, tumalizie kwa kumshukuru Mungu kwamba tunashukuru kwa sababu anataka kutupa utukufu, anataka kutuonyesha utukufu wake. Nataka tumalizie kwa kumshukuru Mungu tayari kwamba wiki hii ni wiki ambayo Mungu ameamua kutuonyesha utukufu wake. Wale ambao kuna watu wanaowasababishia kutokuwa na furaha wiki hii ya vijana hapa, wale watu kibao kigeuzwe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kama kuna mambo yanafanyika huko kwenye shughuli nimesema za kisiasa, za kiuchumi na nini, yanafanya watu wa Mungu waendelee kudharauliwa, kwenye hii wiki ya vijana mambo yageuke. Amini tu wale nini? Tunataka tumshukuru Mungu kwa sababu wiki hii tunaona utukufu wake. Nataka tusimame tumshukuru Mungu kwa sababu wiki hii tunaona utukufu wake. Nataka tusimame tumshukuru Mungu kwa sababu wiki hii ni wiki ambayo Mungu anatujalia kuona utukufu wake. Kwenye mambo yaliyotuliza kama ile familia walivyoliza kwenye ile sura ya 11. Nataka wiki hii tumshukuru Mungu tu kwa sababu yeye ni Mungu wetu na ni shauku yake kufanya mambo ambayo yanatupa furaha, kurudisha amani na mengine mengi. Tumshukuru kwa sababu ashakuwa ni Mungu wetu na hii wiki anaenda kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tusimame tuombe tukumshukuru Mungu. Tumwambie kwa sababu ni wiki hii ambayo tunapokea, tunauona utukufu wako kwenye wiki ya vijana katika madhabahu yako hii. Tumwambie na ukienda mbali unaweza ukamwomba pia na toba ya kwamba akusamehe kama ulikuwa hauamini, na mpaka unaingia kwenye hii lango bado hata moyo wako hauamini. Akusamehe na akupa, umshukuru hivyo. Kuna mtu amenielewa? Naweza nikawa naongea kwa namna ambavyo wengine hawanielewi, lakini naomba unielewe hivi. Ni wiki ya vijana, leo ndio mwanzo, na mimi nimesema katika kumshukuru tu, kuna wengine watatoka, mambo yameanza, watu wameanza kuona utukufu, na hii wiki wanaanza kushuhudia mambo fulani fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vilivyozikwa wiki ya vijana vinafufuliwa. Vinavyoonekana vile dalili ya kwenda hatua nyingine, wiki hii ya vijana vinatoa hizo dalili ya kwenda hatua nyingine. Vinavyoonyesha hali ya kushindwa na kuwa chini tu, wiki hii ya vijana vinaonyesha hali ya kuinuka juu zaidi. Tuko sawa sawa? Vinavyoonyesha hali ya msuguano uliopo katika hali ya kiuchumi, kuna crisis za kiuchumi zinatokea. Wiki ya vijana requirement ni moja tu, ni kuamini, na baada ya kuamini utukufu mwingine tayari. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Nakushukuru Yesu kwa